Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimeendelea kuonesha mchango wake mkubwa katika sekta ya mifugo na kuanzisha mradi wa utafiti wa Nanocom ambao unalenga kutengeneza tiba mbadala ya homa ya kiwele kwa wanyama wanaotoa maziwa. SUA inalenga kutatua changamoto sugu inayokabili wafugaji wengi nchini, hususan katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Arusha na Tanga. Akizungumza na SUA Media, Profesa Gaimeri Bakari, mhadhiri wa SUA na mtafiti kiongozi wa mradi, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Gaimeri George Bakari, ni mhadhiri mshiriki katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi za afya. Mimi pia ni mkuu wa mradi wa kutengeneza dawa mbadala kwa ajili ya matibabu ya homa ya kiwele kwa wanyama wanaotoa maziwa kama ng'ombe wa maziwa. Katika mradi huu umekuwa ni mradi wa manufaa kwa sababu utakuja na faida chanya ya kusaidia wafugaji ambao wamekuwa wakisumbuliwa na homa ya kiwele ambayo matibabu yake ni gharama, matibabu yake yanachukua muda mrefu, na pia matibabu yake yanahusisha kumwagwa kwa maziwa kwa kipindi fulani mpaka mnyama atakapomaliza dawa. Kwa hiyo katika utafiti huu tutakuja na dawa mbadala ambayo itatumika, na tunatengeneza dawa ambayo itakuwa inatumika mara moja, lakini pia inaweza kusaidia mnyama kwa muda mrefu, na kiwango cha maziwa kitakachokuwa kimesitishwa kwa wakati wa matibabu ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo hakutakuwa na umwagaji wa maziwa ambao utaleta hasara kwa mfugaji. Kwa hiyo faida ambayo ataipata kama chuo, tutapata faida ya kuwa na dawa mpya katika soko, lakini pia wafugaji wataweza kutatuliwa changamoto ya homa wa kiwele ambayo imekuwa ni mwiba katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao unasababishwa na mazingira, lakini pia inasababishwa na ukosefu wa tiba ambazo mara nyingi zimeonekana ni gharama kwa wafugaji kwa sababu zinauzwa kwa bei ya juu kidogo.
Kwa upande wake Ezekia Mbalwa pamoja na Lisa Kisanga ambao ni wanafunzi wa shahada uzamili SUA walikuwa na haya ya kusema.
Ezekia George Mbalwa. Kwenye huu mradi wa Nanocomi, mimi ni mnufaika, ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Nasoma masomo ya toksikolojia, na kwenye huu mradi nitakuwa sehemu ya utafiti nikitazama zaidi kwa namna gani hii dawa itakuwa ni salama kwa wanyama, hususani wanyama ambao wanatumika kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa. Lakini pia utafiti ambao nitafanya utahusisha kuangalia namna gani dawa hii itakuwa imara kukabiliana na vimelea ambavyo vinasababisha ugonjwa wa homa ya kiwele kwa wanyama. Ni matumaini yangu kwamba jitihada zangu na mchango wangu kwenye huu mradi utapelekea matokeo chanya kwa wafugaji, kuongeza uzalishaji wa maziwa na kuboresha afya ya mifugo kwa nyakati tofauti tofauti, na kuhakikisha kwamba pia hata watumiaji wa maziwa wanakuwa wamelindwa afya yao kutokana na namna gani dawa hii tunayokwenda kuifanyia utafiti itaboresha matibabu ya mifugo.
Jina naitwa Lisa Paul Kisanga. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro. Ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili kwenye uhakiki wa usalama na ubora wa chakula, Food Quality and Safety Assurance. Pia mimi ni mnufaika wa scholarship ya IDRC project ya Nanocomi project, na scholarship hii imenisaidia sana na inaendelea kunisaidia kwenye research yangu ambayo inajihusisha na masuala ya usalama wa maziwa, ya kwamba kwenye project ya Nanocomi project tuna deal na ugonjwa wa kiwele, homa ya kiwele mastitis, na ugonjwa huu unaathiri ubora wa maziwa, ya kwamba unaharibu ubora pia na usalama wa maziwa haya. Kwa hiyo kwenye Nanocomi Project tunategemea kutengeneza dawa mbadala kupitia mitishamba, ambayo hiyo dawa itasaidia sana wakulima kwenye tiba za ng'ombe wao ambao wameathirika na ugonjwa wa kiwele, na pia itasaidia kiuchumi zaidi. Tunategemea kutengeneza dawa ambayo ni ina gharama nafuu zaidi, bei nafuu zaidi. Kwa hiyo mimi hapa ninafanya kwenye upande wa usalama wa maziwa baada ya kutibu haya maziwa kwa kutumia hii dawa ya tiba mbadala ya mastitis, homa ya kiwele. Ninapenda kushukuru chuo cha Sokoine cha kilimo cha chuo cha kikuu cha Sokoine cha kilimo pamoja na project ya Nanocomi kwa kunifadhili kuniwezesha kufanya hii study. Ninajifunza mengi sana, na pia ningependa kuwashawishi wasichana wenzangu waingie kwenye sekta ya sayansi, maana sekta ya sayansi ni kubwa mno, inajihusisha na mambo mengi. Tunaweza tukaisaidia jamii yetu hii ya Tanzania kwa kupitia sayansi, kwa kuweza tunaweza tukaisaidia jamii yetu ya Tanzania kwa hizi study ambazo zinafanywa huku chuoni.